Mau, mkaaji hapa Kaptembwo, na nimekaa miaka mingi, ni kama miaka yangu yote pahali hapa. Na wakati ilianzishwa CPC, waliweza kuingiza wamama na usalama na wamama, mama wa usalama, na waliweza kukaa chini na wakawaza zaidi upana, kwa sababu walijua kwamba wakati kumeharibika, wakati kuna shida, wakati kuna matatizo na watoto, walijua kwamba wamama ndio wanakuanga na shida, ndio wakaweza kuanzisha mama na usalama na wamama.
Jina naitwa Sarah Owano Willington na mimi ni mkaaji wa Kaptembwo. Nilizaliwa Kaptembwo na bado tena nikaoleka Kaptembwo na bado niko Kaptembwo. Maisha yangu yote iko Kaptembwo. Na wakati huu ambao tulianza community policing kuanzia 2016 kufikia saizi tumeona mabadiliko kubwa. Watu walikuwa wanauana, wamama wanaua watoto, wanaume wanaua wamama. Changamoto ilikuwa kubwa, hata wakati tunapoenda soko hata saa 12 tunanyang'anywa hata omena kama tumebeba kwa mkono. Lakini tangu community policing ingie kuwafanya kazi pamoja na polisi, sasa tunaona kama tuna mabadiliko
Mama saa yote ndio wako na watoto katika boma. Wamama saa yote ndio wanaweza kujua mtoto kama amebadilika, wanaweza kujua kama hata mzee wake amebadilika. Ndio tukawalete ndani ya CPC ndio waweze kutusaidia kwa kunyamazisha na kulete usalama katika Kaptembwo.
kubwa. Hata watoto wakati huu wanaenda shule, watoto wengi hawakuwa wanaweza kuenda shule. Tumekuwa tukinyamazisha wamama, wanaume, tunawaongelesha, tunafanya nao mikutano, na watu wa Midrift pia wakakuja wakatusaidia kuelimisha watu. Ingawaje tunafanya kazi ngumu, sababu hii roli tunacheza hakuna chochote chenye tunalipwa, lakini tulijitokeza
Hii mambo na community policing imesaidia sana huko Kaptembwo, kwa ajili wanasaidia sana kutoa information kwa wakora mahali wamekaa, alafu polisi wana take action, wanashughulikia watu, na imesaidia sana.
Unaweza kuelekesha ni wapi ambao watapiga ripoti na hiyo jambo linachukuliwa haraka hapa station, na tunashukuru OCS wakati tumeshaleta ripoti anaichukua na anaweza kufanya kazi pamoja na maofisa ambao iko hapa station hii ya Kaptembwo. Tunashukuru sana.
kama viongozi tuweze kunyamazisha watu ili waweze kujua haki zao, wawache kuuana, wapeleke watoto shule. Wakati huu ugonjwa imeingia ambao ilikuja kama ni changamoto ya ulimwengu, tumeweza pia kutembea tukinyamazisha watu, tukiwaonyesha kuosha mikono, kufunika midomo, kulinda watoto, kutembea mahali penye hapana watu wengi. Tumefanya hiyo kazi.
When there was no community policing within the area, 2016, nobody was ready or eager to report. But after the trainings that we have done for gender-based violence, domestic, i.e. domestic violence, SGBV, it has really decreased because everybody is the other person's keeper. We are all our brothers and sisters' keeper. We are in fact reporting every case whatsoever that can in fact bring in instability within the in at peace with yourself is when you can have peace with your neighbor. So, and your neighbor is your brother. So we have come to coexist and work together as the community of Nakuru Town West, realizing that we are all brothers and sisters. Yes.
Kwa saa hii tunashukuru Midrift kwa sababu anatuletea Pampers na Sodos za wasichana. Our officers, police officers at times wanalemewa kwa sababu mahitaji ni mengi, wanarudi kwa mifuko zao kutoa pesa zao. Kama tunaweza kupata wadhamini wengine wakuja on board watusaidie au officers wawache kutumia pesa zao za mfuko ambazo ni za familia zao.
Hapa kwa police station ya Kaptembwo, bali tunafurahia sababu ya kupata vitanda kama hizi, kusaidia wanawake wenye wamejitolea, ijapokuwa bado tuna mahitaji mingi.
Juu watoto wanaweza letwa wengi kama 10 kwa siku moja, na hizi vitanda ni vichache, bado tunahitaji wadhamini waendelee kutusaidia, sababu hapa ni slums, tumekuwa na changamoto mingi. Hata hizi vitanda vile zililetwa hivi tunazifurahia, lakini hata ukiangalia shiti peke yake hakuna. Hata watoto wakikuja wengi tunashindwa tutawafunika nini. Vitanda zenyewe wakizitumia kwa njia mbaya haifai, sababu ni watoto. Hata vile tunaweza fua tubadilishe inakuwa ni shida. Tunahitaji wadhamini waendelee kutusaidia, sababu si police station nyingi ambao ziko na vitanda kama hizi za kusaidia watoto. Hata watu wa gender bado wanahitaji wasaidike kabisa, sababu hii ofisi ya gender haina vitu mingi za kutumia za watoto.
Police post. Police post zenye tuko nazo, tuko na tano. Tuko na ya Baruti police post, we have Kapkures police post, we have Industrial Area police post, we have Gioto police post, we have Showground police post, that is under Nakuru Town West. At the same time, patrol base, we have Milima Ugali, we have another one at Paredram and Kerema. So, and the police station we have two, that is Kaptembwa and Rhonda. Initially, there were a lot of hostility against the police officers because most of the community members did not, in fact, know and realize that they're supposed to be working in cohort on keeping and maintaining peace within the area. But now, since Midrift came in with a lot of training to the community, it has made, in fact, work become easier. Because you see,
Wadhamini wengine wakuja on board wasaidie hawa gender officers. Gender officers wako wanne at the moment, wako wanne. Kama msaada itapatikana kubwa, hata gender officers wanatakana waongezeke, hata wakifika watano sita, hakika itasaidia katika upanuzi wa hii station yetu hii ya Kaptembwo. Kiti ilikuwa hii bench, kila kitu alikuwa anashughulikia hapa. Vile vile ofisi ya gender ilianzia hapa. So we've come, it is a milestone to us. Mahali tumetoka, tukiangalia huko, tukiangalia mahali tunaelekea, najivunia.